Yes, tarehe 4 mwezi huu Benjamin Mkapa ni Yanga versus TP Mazembe. Kwenye line ya simu ni Mutombo ambaye ni afisa habari wa TP Mazembe. Yeye ana machache kutuambia kuhusiana na timu yake ya TP Mazembe kabla ya kuja kuwavaa Yanga. Kuna taarifa ya kwamba tayari wapo Tanzania. Je, ni kweli? Huyu hapa Mutombo kwenye line ya simu. Karibu sana.
Jambo mzee.
Sawa, mimi nataka tuanze na preparation show ya TP Mazembe.
Vipi?
Tunajua mnakwenda kucheza na Yanga Benjamin Mkapa Stadium. How about preparation ya timu yako?
The preparation is good. We are facing to come there in Tanzania and to make good result. But tunajua ke itakuya difficult for us, na tutafanya yoyote juu tuweke na ushindi pale Tanzania.
Ndio.
But now every player biko concentrate juu ya kufanya result ya bien, good result, and we hope that the victory will be for us.
Mpaka sasa consistency ya Young Africans kwenye kupata good result imekuwa sawa sawa. Last match kwenye Premier League hapa ya Tanzania wamepata victory mabao matano, I mean 5 goals. Kwa upande wa TP Mazembe, mkitizama Young Africans wanavyofanya hivi inawatia hofu?
Mazembe is a big club. Huh?
Yes.
It's not like you can give us that opinion like the reason ya kwamba mechi itakuya lakini vile wanacheza na maklabu ya Tanzania.
Okay.
Mazembe is not a club from Tanzania and pressure mi naona itakuwa kote mingi sana ni kwa Young Africans because as Mazembe there is a spirit. It's not like no, it's a team like only players. No, Mazembe is a spirit. We are coming there with a spirit of Mazembe, and unajua spirit of Mazembe is a history club. So tumekuwa mwa hii situation mara mingi sana, na hapa tunajua sema situation haina bien yetu, njo tunakuya tufanye result ya bien kule. Tunajua ni mission ile inaweza kuwa bantu wanasema, oh, mu football inakuwa impossible, but for TP Mazembe nothing is impossible. Yeah, tumebeba ma victory fasi na pale mtu asipo imagine we will take the victory there, but we won there. So there is a spirit of Mazembe, and we are coming there to play football. We are not coming there to play against those like those team they are playing in Tanzania championship. I don't think they are the team they face there. They are like Mazembe. They play like Mazembe. They are that quality of Mazembe. They have a spirit of Mazembe. I don't think so. And I think championship and kombe la Africa ni kitu mbili kya kuachana is very different.
Tofauti. Yeah.
When you play in the championship, it's not like you are playing in your league, in Champions League. Do you remember? Do you remember that Al Ahly won the Champions League without playing any game in its championship?
Yeah.
For me, it's never be a reason. It's just a mentality. And Mazembe, there is that mentality to succeed, even the difficulties there.
Okay.
As for our spirit is to succeed in every situation.
Okay, there are some rumors kwamba Mazembe wapo hapa Tanzania. Nikinukuu kauli yako unasema mnakuja. How about these rumors? Ni kweli mpo Tanzania, mmeshafika ama mtakuja? Na kama mtakuja ni lini?
That's one I will tell you. I don't know. I can't confirm you that we are in Tanzania or we are not.
Yeah.
But what I can tell you, yeah, we are ready. We are prepared that much, and we are ready to fight. It's our fight, and the only things the people they have to know, They have to know that on Saturday we'll be there at Benjamin Mkapa Stadium, so that for the rest, they don't need to know that we are in Tanzania or not. But for me, the very important things, they should just know that they have to come to see what game will be on Saturday.
One word to your fans, kwa maana ya mashabiki wa TP Mazembe, either wanaishi hapa ama wanatoka huko Kongo.
Kunakuya washabiki wa mingi tunakuya nabo pale Dar es Salaam, and it's not very important for me to tell you if there was supporters and fans that will come from Lubumbashi or DR Congo. The only things I know, all the time tunakuya pale Tanzania, panakuya bashabiki ba mingi, fans ya mingi ya TP Mazembe. Even around Africa, around the world, everywhere you go, you'll find even there is fans of TP Mazembe, and we know that there is community ya mingi sana pale Tanzania ina support TP Mazembe na President Moise Katumbi.
Sawa sawa. Mr. Mutombo, mimi ni kushukuru kwa wakati wako. Thank you for your time.
Thank you, brother, and thank you to all supporters of TP Mazembe there in Dar es Salaam, and thank you for every fans of Young Africans.
And
We are brothers. I think we understand that they fight in the stadium.
Yes, about what happened last match.
They wanted to fight them.
Yeah.
You know, those people, they are putting this shit on internet. They should not do that. But me, I know that our fans, they was not happy with how our team played. It was not against Yanga's fans or Yanga's team. You can even check when Yanga's players, they was going in a changing room.
Dressing, yeah.
There was in a changing room. There was a standing ovation of all the stadium. How can you imagine all those fans? They are doing the standing ovation there, and then they want to fight you. Can you see that? So you know, Jesus always be good and is honest.
Yeah.
You know, Yanga have his chance scoring a very good goal, and then they don't need people. They don't need to put to enter, to do to intoxicate people on the internet. It's not good.
Yeah, and nikutoe tu hofu kwamba everything now is good and tutakwenda kushuhudia mechi ambayo iko salama kabisa kabisa.
Thank you, brother. Thank you to everyone.
Yes, I'm proud of you. Unazungumza, unajitahidi kuzungumza Swahili nzuri.
Na tuna try, brother.
Yeah. Thank you for your time, my brother.
Thank you, brother.
Naam, huyo ni afisa habari wa TP Mazembe akimaliza hivyo kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans pale Benjamin Mkapa. Ni anatoa rai kwa mashabiki wa TP Mazembe ambao pia wanaishi hapa kuja kuonyesha uungwana, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unazingatia zaidi kwenye uungwana. Play fair, be positive. Kuhusu maandalizi wamesema wamejiandaa vizuri, lakini kuhusiana na taarifa kwamba tayari wamekwisha fika Tanzania, wanasema kwamba hawataki kuziweka wazi, lakini mjue tu kwamba wamejiandaa, ama namnukuu kwamba mjue tumejiandaa. Kwa hivyo kuhusu kwamba wapo ama hawapo, wamekataa kuweka wazi, lakini taarifa zinasema kwamba Mazembe tayari wapo hapa Dar es Salaam. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jadu. Asante kwa wakati wako.